Yote sasa nataka.
Yani na simu yangu na tunaweza kusema huyu yuko busy na simu anachati, kumbe niko busy naangalia mapishi. Kwa sasa nikishaangalia vile mapishi napenda kujaribu.
Mm.
Nikishaangalia tu hivi najaribu.
Mm.
Sasa ngoja nitengeneze. Na nikijaribu kweli naweza, na watu tunakula hapa na watu wanapenda kabisa.
Unaona kitu kimetoka. Sasa siku ukiwa unafanya mazoezi ya kujaribu ili uhakikishe kama kiko vizuri, namba yangu si unayo?
Ndio. Ehe.
Hakikisha unanipigia simu. Mimi nakuja kutest.
Unakuja kutesti na wewe. Sawa, sasa kwa leo utaanza kutesti sambusa.
Aha.
Ah.
Instagram umemfollow nani na nani ambao unakuwa uko na interest sana unamfuatilia?
Kwenye mapishi.
Tutatumia nyama yetu ya kusaga.
Mhm.
Tutaweka kwenye
Yeah.
naenda kununua.
Mm. Mhm.
Hapa nitatengeneza vitonge vidogo vidogo kulingana na chapati meka yetu, size yake itakuwa ni ndogo.
Mm.
Kama ingekuwa ni ile wengine wanatengenezaga kwenye vikaango vikubwa.
Mm. Mm. Ah, kwa hiyo hiki ni kifaa maalum kwa ajili ya kutengenezea chapati.
Chapati ya chapati meka.
Mm. Aha.
Kwa hiyo hata kwenye mada pia
Inasaidia. Basi sawa. Natumaini mtazamaji utakuwa umeona siku hadi siku mambo yanazidi kwenda na ni utandawazi pia mambo yanazidi kurahisishwa tunasema.
wazungu wanaturahisishia.
Wanaturahisishia zoezi. Lakini kama huna unaweza kutumia frampeni tu ya ambayo tu ya kupikia chapati siku zote.
Yeah, kampeni
Umejipanga vipi ukimaliza chuo kwenye swala zima la ajira?
kweli kwa sasa hivi ajira ni ngumu kupata.
Mm.
Sema eti unasoma ukimaliza upate ajira inakuwa ni uongo. Ndio maana watu wengi sasa hivi unakuta anajifanyia biashara. Kuta mwingine akimaliza chuo anaenda zake anaanza kuuza mitumba, anauza vitabu.
Plan B yako wewe nje ya ajira ni nini?
Mimi kupika.
Mm.
Doto we.
Yaani mimi nikimaliza hivi si nikapata sehemu mtu kanichukua kwamba twende si sehemu fulani tu tunatengeneza chakula nini nini.
Eh.
Naenda.
Sasa huoni kama kitu ulichosomea kwa muda wa sasa hivi unasema umeniambia unachukua degree eh? Ya kitu gani?
Ya logistic hiyo hiyo.
Sasa huoni kama umetumia muda mwingi, umetumia fedha nyingi?
Ni kweli kabisa.
Eh.
Sasa huwezi jua baadaye huko. Ukishakuwa na cheti chako huwezi jua Mungu akafungua njia.
Mm. Mhm.
Siku moja ikatangazwa ajira mahali fulani.
Mm. Mm.
Ikafanikisha. Ya Mungu mengi. Tuwezi jua.
Mhm.
Ndio hivyo ni kusoma tu uwe na kidogo na knowledge.
Na mhm. Unasema kuondoa ujinga.
Ondoa ujinga.
Mhm. Na uwaga wanafunzi wengi sana wanalalamika kwenye swala zima la kupata mikopo. Kwa upande wako ilikuwaje?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu.
Mm.
Niliomba mwishoni na ni Mungu alivyokuwa wa ajabu nilipata kwa kweli.
Mm.
Japo nilikaa watu wakawa wanasema wameshatoa, wameshatoa, mimi nikawa naona kwangu ilikuwa bado. Lakini kabla hata nishaingia chuo hivyo nasikilizia sikilizia tu siku kama ngapi hivi, namshukuru Mungu nikakuta nimepewa.
Mm.
Kwa hiyo kwangu haikuwa changamoto kwamba labda eti niliomba nikakosa.
Nasikia kuna ulikaa muda mrefu au ukakosa?
Ehe, nilichelewa kuomba pia hiyo, nilichelewa kweli kuomba.
Hapana.
Niliomba mwishoni, ehe.
Basi una nyota yako, bodi ya mikopo ilikuona kwa jicho la tatu.
Inawezekana iliniona ikasema huyu binti ngoja tumsaidie labda.
Tumsaidie. Wanasemaga pesa za mikopo wengine mnanunulia magari, mnajengea nyumba. Kwako wewe unasikia ni nyingi mno.
Inategemea, sio wote mnapewa asilimia.
Eh.
Kuna asilimia.
Mm.
Kuna wengine wanapewa 100%.
Mm. Wewe ulichukua ngapi?
Mimi walinipa bumu tu kwa kweli.
La kawaida.
Ya kawaida tu.
Mbona nimepata story nasikia baada ya pesa yako kutoka ukanunua jiko kubwa kweli la kupikia.
Bado sijafikia huko. Bado. Ndio nia tu.
Lakini kila kitu ni nia, natumaini siku moja.
Siku moja Mungu akifanya njia.
Mm.
Ndio nikajimeki meki nikanunua.
Si unatengeneza sambusa, chapati, vitumbua, ila hiyo hiyo ndogo ndogo, mandazi.
Andazi. Ndio.
Mhm. Maji, kipindi hiki kimepewa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu Fresh Spring Fellowship chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Sasa pia unaweza ukasubscribe sasa hivi kupitia YouTube channel kwa kuandika Pishi Letu ili ukae ujifunze kwa uzuri hatua moja mpaka nyingine, utakuwa umefanya kitu kizuri sana. Leo tupo na Doto, ni mwanafunzi huyu wa NIT, lakini pamoja na yote ni mpishi na namuona kwa baadaye atakuja kuwa mtu mkubwa sana. Leo tunapika sambusa. Sasa kaa hapo hapo uone namna ambavyo sambusa zinatengenezwa. Hii ndio Pishi Letu, kula kujilamba.
Raha ya kupika, mambo ni mazuri. Mi ngoja tena nionje jamani, nionje vizuri kwa uzuri kabisa. Amani, kula kujilamba ni tamu tamu sana. Mimi naweza kusema asante sana kwa kunitazama toka tumeanza kipindi mpaka sasa hivi tunaenda kumaliza. Lakini mshukuru sana mfadhili wangu ambao ameniwezesha kufika hapa, si mwingine ni kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Thank you so much dad, asante sana. Lakini pia nikukumbushe usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa kuandika Pishi Letu ili uweze kuangalia namna ambavyo Doto ametuandalia sambusa hizi pamoja na pilipili na juisi safi kabisa. Ingia YouTube sasa hivi, andika Pishi Letu, utaweza kutazama vipindi vyote ambavyo tayari tumeshavifanya. Kipindi hiki hakiendi hivi hivi, kuna watu ambao wamesababisha bana kipindi hiki kwenda hewani. Niwashukuru sana crew nzima, asante sana director wa kipindi hiki, asante sana Mzava, shukrani sana producer wa kipindi hiki Geoffrey Moses Kalunduka, lakini kwenye upande wa kamera amesimama Elisha, asante sana. Lakini bila kumsahau mzee wetu mzee Alex ametufikisha hapa kwa uzuri kabisa, asante sana. Mimi niweze kusema mimi naondoka taratibu hapa, ninajilamba, nakula, naendelea kujilamba sana. We kama unataka kufurahia pika, ingia YouTube sasa hivi. Ukiniita Salma binti Juma hujakosea. Mimi naenda najilia zangu sambusa, ndo kama unavyoona hivi. Bye bye.